And I'm born again na nafanya huduma ya Mungu, si unajua? Yeah, nafanya mziki gospel because of God amenipatia gift and that's why like nimejituma kufanya kazi yake yenye alinituma nifanye kwa hii dunia, una get?
I say sijaget bado lakini nimeget.
Yeah.
Karibu sana ndani ya Arena 254. This is one of the biggest show.
Nashukuru sana.
Na vile tu nimependa kusema kuwa ni these are very lit show ndani ya East and Central Africa. Who is Prof Junior?
Prof Junior is a gospel artist. Nafanya ministry vile nimekushow.
I see.
And Prof Junior ni msee ambaye ametoka far sana hadi amefika place amefika sahi. Yes.
Why you chose music?
Yeah, because I like napenda music. I love music sana. Kutoka utotoni nimekuwa nikipenda music sana. Like nilijipata. Unaona? But before nianze kuimba ngoma zangu nilikuwa nafanya mziki ya zile nyimbo za kitambo TBT za kina Jua Kali no nini, kina Nameless huko.
Red flag.
So nilikuwa napenda sana wasanii but nilikuwa napenda kuimba nyimbo.
Wewe unaimba gospel lakini unajua Jua Kali na Nonini.
Sasa before nianze kuimba kuja kurealize naweza imba studio, kuingia studio kurekodi ngoma yangu, nilikuwa napenda wasanii sana na nilikuwa napenda kusikiza muziki yao sana. Una understand? Yeah, so the more vile na grow ndo nikakuja nikapata naweza ingia studio ni record song. So kenye nilifanya niimbe gospel ni words zenye zinanikujia sana nikiandika na husu God. Unaelewa? So nikiimba inakuja tu God, about God. So nilikuwa nafanya mambo mingi kutoka kwa Bible.
Wasanii wawili ambao naweza sema is your best gospel artist kati ya Willy Paul na Bahati ni upi? Unaweza mchagua fanya collab naye.
Kuna
Asante sana. Kwa nini?
because hao ni watu tulikuwa tunaangalia kitambo sana, walikuwa wanatupatia motisha, but ilifika place wakaacha gospel, but ni watu wa Mungu pia. Yeah, so in short hakuna pale mtu mwenye anaweza taka kufanya naye collab.
I say nimependa sana kusema kuwa huwezi kubali kufanya collab kati ya Willy Paul na Bahati, but pia at the same time umesema ni watu wa Mungu pia, na bado umesema ni watu wa Mungu.
Yeah. Ni watu wa Mungu eh. Exactly. Ni God amewapatia gift. Unaona? Na sisi wote ni watu wa Mungu na sisi wote tunaombanga Mungu mmoja. Una understand? Na vile God, vile Willy Paul anapumua ama Bahati venye God anamtembeza, ni God anawatembeza. Usiadanganywa na mtu ati ni shetani, hakuna mtu wa shetani. Sisi wote ni watu wa Mungu.
Okay, so kwa sahii Prof Junior, kwa sababu ya muda, una project ngapi ambazo ziko out kama msanii?
Saizi so far nimefanya mziki collab moja, nimefanya video moja mimi mwenyewe single na audio mbili. Yeah.
Have you ever thought about doing something like an album, EP anytime soon?
Yeah, nina process, nina need kufanya more things. Yeah, but zina come. Zina come.
I say unaongea kama uko humble, ni kama hutaki kukosea mdenge nyumbani.
Yeah. Azi, I mean mtu wangu.
Uko single?
Of course. Oh yeah, niko single.
Hujacha mtu home?
Azi.
I say, karibu sana. Anaitwa Prof Junior kama kawaida, na every time hapa ndani ya show niko na watu wazito sana. Anaitwa Aisha Wanjiku ambaye ni malkia wa kizazi kipya, na pia niko na Tony Murigi ambaye karibuni karibuni ndani ya show. Aisha Wanjiku na Tony Murigi, watu ambao wamenikuza sana kwenye game ya, na labda wanaweza kuwa na swali moja tu la mwisho, hawana mambo mengi, swali moja la mwisho. Karibuni sana ndugu zangu.
Ya, mambo iko Shega, mambo iko Ngwere, mambo iko Yente Yente. Na niko naye Prof Junior in the building.
Yes, sir.
Kama kawa.
Kama kawa kama D.
Yeah, man.
Kwanza umependeza na by the way umependeza from juu mpaka chini.
Manze nashukuru.
Bota amazing ni nini?
Kujaribu.
Si ndio?
Asante.
Wewe una feel unajua mwisho wa siku unajua kama msanii kuna mahali watu ambao wanaangalia wale icons kwenye industry.
True.
Na kwenye industry yako ya gospel kuna wasanii ambao haungependa kuwa kama wao na kuna wale ambao pia ungependa kuwa kama wao. Tuanze na wale ambao haungependa kuwa kama wao. Ni wewe kama Prof Junior, ni msanii yupi ambaye haungependa kuwa kama yeye?
Singependa kuwa kama Willy Paul
Haungependa kuwa kama Willy Paul ama Bahati?
ama Bahati ama au watu.
Kwa nini? Reason ni gani?
Reason walianza vizuri, walianza kuencourage youth, gospel ilikuwa inashika sana, lakini wakuja akamtenga Mwenyezi Mungu.
Sababu haswa. Ehe. Ehe. Oh yeah.
Lakini nasema sawa, ni labda huwezi jua, kila mtu ana maamuzi yake, lakini God anawapenda bado.
Eh. Yeah. Na ungependa kuwa kama nani?
Kama Guardian Angel Dr. Music.
All right.
Yeah.
Amazing.
Unaweza kusimama kabisa tukifunga.
Aha.
Tell us about your current project.
My project yenye nimework saizi inajiita Nikumbuke, inaitwa Nikumbuke, na ni God amenitoa place far sana.
Yeah. Oh yeah.
That's why nikasema God nikumbuke, na kuna yenye nimefanya inaitwa Asubuhi na Mapema pia.
Yeah. Oh yeah. So Nikumbuke is a brand new song that currently una push.
Yes. Yeah.
All right.
Okay. Kwa hivyo tuonjeshe kidogo, sijui kama DJ Sweet K ako nayo, tutakuwa tunadondosha.
Kwanza ndaanza na Asubuhi na Mapema. Kuna ngoma inaitwa Asubuhi na Mapema, sio?
Yeah, Asubuhi na Mapema.
Hiyo ndo nitaanza nayo kwanza.
Kwa sababu ya time tufanye Nikumbuke, maanake that is the latest one.
Let's
Huh?
Yeah, definitely.
Yeah.
But
Alafu nataka kuwapatia tu update ya game ambayo inaendelea hivi sasa. Real Madrid wamechukua 2 jamani.
Yes, na it's official kwamba imeisha.
Imeisha. Oh my God, imeisha.
Imeenda kuenda jamani. Imeenda kuenda jamani.
Imeisha jamani.
It's official, ladies and gentlemen, kwamba team ya Real Madrid from Spain are the winner of UEFA Champions League 2023-2024.
Ah, 2-0, 2-0 jamani, 2-0. Yes, officially jamani, game imeisha. All right. Kwa hivyo hizo ndo updates ambazo tumekuambia za UEFA.
Real oye.
Game imeisha, Real wamechukua 2, BVB wametoka nunge. All right?
Kabisa. It's official.
Kwa hivyo it's official na imeisha jamani.
Yeah. Yani tukikwambia sishafunga. Usiende kwingine utafuta information, hii ndio ya kweli kabisa.
Yeah, kwa hivyo tuomba tucheze Nikumbuke kwa sababu ya time hatuwezi kucheza two tracks.
Yeah.
Alafu kabisa kabisa naona tufunge tu mwache akiperform.
Tufunge tumoja perform, si ndio?
All right.
Easy DJ, all right?
So thank you guys.
Sawa.
Easy DJ.
Ngoja, Sweet K.
Easy DJ. Sweet K.
Sweet K.
Sweet K.
Sweet K.
Easy.
DJ kidogo jamani please. Acha tufunge tuache msanii akiperform. Thank you so much for coming, Prof.
Oh yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Alright, kwa hivyo guys, tunataka mimi na Murigi tunataka kusema asante. Thank you for tuning in to Arena 254. Kila Jumamosi unatupata hapa from 10 p.m. mpaka kieleweke, alright? Alafu mimi unanipata kama Malkia Monday to Friday pale ndani ya Radio Milele kuanzia 2 p.m. to 6 p.m. nikiwa na Mula Mwa ndani ya Shokonki.
Yeah, kabisa. Mimi kuanzia Monday to Friday, Monday to Thursday kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4, 9 a.m. to 10 a.m. niko hapa kwenye Arena 254, I mean kwenye interactive, that is interactive show every Monday to Thursday with Sarah Ibrahim, Monday to Thursday.
Yeah. Yes.
Alafu Ijumaa from 8 a.m. to 10 a.m.
To 10, yeah.
on Interactive, that is on Hangout Friday. Tunakupatia vibe, social trends zote, fun conversation on Interactive on K24.
Yes. Yeah. Alafu Saturday tuko pamoja jamani, mimi na Mwirigi the celebrities host.
Alafu Jumamosi. Yeah.
Yeah, ndani ya Arena 254. Kwa hivyo hiyo ni ratiba kamili ya wiki, mahali unatupata social media Aisha Wanjiku underscore, social media Tony underscore Mwirigi unampata, social media DJ Sweet K unampata pia, social media unampata Prof Junior 254, right?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo tubariki, maanake tushaingia kidogo dakika tunaingia Sunday. Kwa hivyo naomba utubariki na kibao chako.
Oh yeah.
And thank you so much for your time and thank you for coming.
Sawa sawa. Asante. God bless you.
Na amekuja mapema by the way.
Kabisa. Prof
God bless you.
Very disciplined.
Junior. Yeah.
Thank you.
Tubariki basi Prof.
Yeah, Prof Junior once again. Inani dance tune. Sound it. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la baraka. Sina la kusema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la kuwa. Asubuhi na mapema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la baraka. Sina la kusema nalisifu jina lako, jina la upendo tena jina la kuwa. Ukicheki na pumua ni neema zake, ukicheki na tembea ni upendo wake, kwani Mungu siyo mwanadamu. Akisema atatenda bila shaka atatenda. Amenitoa mbali, hacha nimsifie. Amenipa na kipaji, wacha niwaambie. Mungu wa ajabu, viwete kutembea, vipofu wakaona. Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, baba ya hatima. Najua utatenda, najua utaponya, wewe Ebeneza. Wo, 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 wo. La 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 la. Prof Junior tena eh. Baba, si ulisema njooni wote waliolemewa na mizigo? Nami nimekuja Baba, mzigo ni mzito, peke yangu siwezi. Napambana jua kali, lengo langu ili niweze kufika mbali. Tegemeo langu ni wewe, Kuna jambo ngumu litakalo kushinda, hakuna atakaye kupinga wewe kunibariki.